Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu ambazo zinakujia kila siku katika YouTube channel yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha salatu tauba namna inavyoswaliwa. Nitakusomesha salatu tauba namna inavyoswaliwa. Unajua, kwenye kuomba toba unaweza ukakaa tukitaka mwenyewe ukaleta istighfari kwa Allah akakusamea madhambi yako, kwa sababu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo unaweza ukakaa kitako tu mwenyewe ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako na akakusamehe. Lakini kuna swala hii ni nzuri sana, nitakufundisha, nenda kaiswali, ni makhsus kwa ajili ya kuomba tauba madhambi yako ambayo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna dua ile istighfari, sayyidul istighfari, watu wanaitumia inshallah, lakini mimi nitakupa hii, nenda kaswali hii leo, kesho, kesho kutwa, muda wote ambao utakupata nafasi, kaswali hii swala, inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Salatu tauba ni swala nzuri sana, ni swala ambayo inafuta madhambi yako yote ambayo umeyafanya. Inshallah nenda kaiswali swala hii, na swala hii inaswaliwa wakati wa usiku, watu wamelala. Amka, kusudia sa, tia nia sa kama mimi naamka kwa ajili ya kuswali salatu tauba. Maana kuna wengine wanaweza wakaswali lakini na swali limradi ni swali, lakini juta, jutia madhambi yako ambayo umeyafanya. Kwa inshallah usiku amka, koga vizuri, jiandae vizuri, kuwa safi, mwili wako uwe safi, sehemu yako kusali iwe safi, koga vizuri, jipambe vizuri wakati wa usiku, watu wamelala saa 8 saa 9 usiku. Ukishaamka tia udhu wako vizuri. Ukishamaliza kutia udhu wako vizuri, inshallah tandika mswala wako, elekea kibla. Hapa sasa ndipo unaanza kuswali salatu tauba. Utaiswali vipi salatu tauba? Salatu tauba ina rakaa mbili. Utaswali rakaa zako mbili tu. Rakaa hizi mbili utaanza kunuia kwanza ukiwa kwenye msala wako. Ukishasimama katika msala wako utanuia. Utanuia hivi, nia ya salatu tauba utasema nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi taala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Narudia tena, nia ya salatu tauba utasema, utanuia nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi taala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, na kisha utasoma washams, suratu shams utaisoma mara moja, na raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja, na kisha utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Narudia tena, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na suratu shams mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruna mara moja. Japo kuwa hakuna sura maalum ya kusoma katika salatu tauba, hakuna sura, unaweza kusoma sura yote unayojua, lakini baadhi ya ulama wamependekeza zisomwe sura hizi mbili, Shamsi na Kafirun. Kwa raka yako ya kwanza utasoma sura hiyo na raka yako ya pili utasoma sura hiyo, kisha utaka tahiyatu kama kawaida, utasoma tahiyatu na utamswalia Mtume Muhammad kwenye tahiyatu yako, kisha utatoa salamu kama kawaida unavyoswali, kama vile swala zako za kawaida. Ukishamaliza kutoa salamu, kuna istighfari hizi, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Utazisoma hizi istighfari baada ya kutoa salamu. Istighfari ya kwanza utasema hivi: astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi, utaisoma mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100 utasoma hii Astaghfirullaha dhal jalali wal ikram min jamii adh-dhunubi wal atham. Astaghfirullaha dhal jalali wal ikram min jamii adh-dhunubi wal atham. Hii utaisoma mara saba. Ukimaliza hiyo istighfar ya tatu utasema astaghfirullaha rabbal baraya astaghfirullaha minal khataya. Narudia, istighfar ya tatu utasema astaghfirullaha rabbal baraya astaghfirullaha minal khataya. Hii nayo utaisoma mara saba. Istighfar ya mwisho ya nne utasema astaghfirullaha alazima li waliwalidayya walijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Narudia, astaghfirullaha alazima li waliwalidayya walijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Hii utasoma 27 mara 27 kwa istighfari moja, mbili, tatu, nne. Istighfari nne hizi utazisoma baada ya kumaliza kuswali salatu toba. Kwa utaswali salatu toba, ukimaliza kuswali salatu toba ndipo utasoma istighfari hizi nne. Ukimaliza kuleta istighfari nne hizi, sasa ndo juta kwa madhambi ambayo umeyafanya. Muombe Allah kusamehe madhambi yako kwa lugha ya Kiswahili, lugha yoyote. Muombe Allah, ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu ambayo nimeyafanya, niliyojua na nisiyojua, niliyofanya kwa dhahiri na niliyofanya kwa siri. Ya Rabbi, kupitia istighfari hizi na kuomba nisamehe madhambi yangu. Inshallah, ukiomba msamaha Allah hivyo tu basi.